Kwa sababu unapozungumza Augsburg ni moja kati ya timu ambayo inaaminika kwenye pressing. Ile gegen pressing ya Kijerumani imelala pale. Always huwa wanatoka kwenye shape yao ya 4-2-3-1 wanakwenda kwenye shape ya 4-2-2-2. Yaani tunazungumza ni wachezaji sita ambao wote wako kwenye midfield. Kwa hiyo unahitajika kuwa na nguvu kubwa kweli kweli kuweza kuidominate midfield ambayo ina watu sita. Sasa nataka ni wapima kina Chama, kina Pacome, ni wapima kina Khalid Aucho dhidi ya hao viungo wa Augsburg kutoka Ujerumani. Kocha wa Augsburg anakuambia nia wao sio kudominate, lakini wanataka pale ambapo wanaiba mpira pale pale wanakushambulia. Nataka nione jinsi gani ambavyo midfield ya Yanga na defense ya Yanga inaitoka pressing ya timu kama Augsburg. Tunazungumza watu kama kina Nagashimo yule Mjapani ambaye yuko pale, Philippe huyu Mjerumani mshambuliaji ambaye amekuwa anafanya vizuri sana msimu uliopita, lakini wamemsajili bwana mdogo kutoka Saint Etienne anaitwa somebody nani Mbuku, Nathanael Mbuku. Amefanya vizuri sana msimu uliopita akiwa na Saint Etienne. Na Augsburg tayari wameanza wao pre-season. Najua juzi walikuwa na mechi ya derby ya Augsburg derby, walikuwa wanacheza na timu moja inaitwa Schweizer Augsburg, na Augsburg walishinda mabao 3-0 na Mbuku wa there alifunga kwenye huo mchezo. So nataka kuona jinsi gani ambavyo Yanga wana compete na timu kama Augsburg ambayo inashiriki ligi kuu pale Ujerumani. Obviously itakuwa ni mechi nzuri ya kutazama, lakini lazima pia tuweze kuiangalia project ya Yanga sasa hivi imefika wapi. Are they good enough kucompete na katika mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League, ya EFL na vitu vingine, au bado kuna sehemu wanapwaya warudi sokoni kutafuta vyuma?
Hakika kabisa. Dickson Job huyu hapa naye pia akifunguka kuhusiana na kambi ya Afrika Kusini kuelekea msimu wa 24-25.
Maandalizi mazuri ndio yanaonyesha mtu anafanya nini katika mchezo husika. Kwa hiyo ni sisi kuweza kujiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo wa kwanza. Kwa tunaamini pia tutafanya vizuri tukijiandaa vizuri. Tegemea mazuri zaidi katika msimu huu. Kuna pressure kwa sababu katika kila msimu kuna mipango ambayo tunakuwa tumepanga sisi kama timu na maandalizi ambayo tutakuwa tumeyafanya, basi ndio yataashiria nini tunafanya katika msimu husika. Kwa hiyo ni kujiandaa vizuri, kujipanga, basi tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Kabisa kabisa, maandalizi ambayo wameyafanya ndio yataleta picha halisi ya msimu wa 24-25. Hao ni Young Africans, lakini klabu mbalimbali pia zinaendelea kujiandaa vilivyo.